Asanteni sana wanakwaya, na sisi wote tumejiunga pamoja siku hii kuu, siku ambayo tunafanya maombi ya wafanyikazi katika nchi yetu ya Kenya. Wanaotufuata kwa mitandao tuwakaribisha. Naomba ambao wako na kofia ambazo sio za kikanisa tuweze kuzivua ili tuendelee na ibada. Katika nakala zetu za ibada tuko na ibada spesheli, ibada ya maombi ya wafanyakazi wa nchi yetu ya Kenya, ukurasa wa kwanza. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akamfanikisha kwa kila alichokifanya. Mwindaji mvivu hatapata anachowinda, lakini mwenye bidii atafanikiwa. Uweke Mwenyezi Mungu mbele ya kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Pamoja, wema wa Bwana uwe juu yetu na abariki kazi ya mikono yetu. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yote iwazi, haja zote zimejulikana, wala hakuna la siri lililositirika. Uyasafishe mawazo na mioyo yetu kwa kutuvivia Roho wako Mtakatifu, ili tukupende kwa ukamilifu na kulitukuza jina lako kama itupasavyo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tutaongozwa na wanakwaya kuimba wimbo ambao uko na ukurasa wa pili 382, Bwana upepo wavuma.
Tutaketi au kupiga magoti kwa ukurasa wa 3 tuweze kuungana pamoja kwa hiyo ungamo pamoja. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa na kuacha njia zako kama kondoo waliopotea. Tumemfuata mno mawazo na tamaa zetu wenyewe. Tumezihalifu sheria zako takatifu. Tumeacha tuyapasa kuyatenda, wala uzima hatunao. Uwaachilie, e Mungu, waungamao dhambi zao, uwarudishe wanaotubu kwa ahadi zako ulizowaahidi wanadamu katika Kristo Bwana wetu. Na kwa ajili yake, e Bwana wa rehema, utujalie tangu leo tuishi maisha ya utakatifu na ya haki na ya kiasi, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen.
Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe ila auache uovu wake awe na uzima, naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri, wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu ghofira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwaghofiri wote watubuo kwa kweli na kuiamini Injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe toba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayoyatenda sasa yampendeze na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante sana. Wakati huu tutauliza watoto wetu waweze kusimama na walimu wao wa Sunday School tukaweze kuwaombea. The Sunday School teachers and the children, kindly stand as we pray for you as we go to your classes.
Asanteni sana wazazi kwa kuwaleta watoto kwenye ibada. Tuna furaha hata tunapowatakia watoto wetu mwanzo mwema wa muhula wa pili baada ya likizo ya mwezi wa 4. Tunashukuru Mungu kwa kuwalinda watoto wetu na watoto wote wa nchi ya Kenya. Na tunapofungua muhula wa pili, tunawaombea baraka, tunawaombea uwezo wa kufanya masomo kwa bidii, na Mungu akawastawishe watoto wetu. Na tuombe. Mikononi mwako Bwana wa majeshi, twawakabidhi watoto wetu wa kiume na wa kike, tukiwa na furaha kwa maana umetujalia baraka hii. Tumekuwa nao nyumbani mwezi wote wa 4, na sasa Bwana, hii ndiyo Jumapili yao ya mwisho, ili wiki ijayo wakaweze kurejea shuleni. Tunakushukuru kwa amani yako maishani mwao, na tunakuomba kwamba Bwana utaambatana pamoja nao hata wanaporejelea masomo. Na hivi twawaombea afya na uzima, twawaombea akili iliyo njema, na Bwana twawaombea hekima itokayo kwako. Na leo wanapojiunga pamoja katika ibada zao, Bwana tunaomba ukawe pamoja nao, ukawaongoze na kuwaelekeza, ukawafanya walimu wao baraka hata kwa watoto wetu. Twawabariki watoto wetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Santeni, tuwapigie watoto wetu makofi wanapoondoka na kwenda kwa ibada zao. Asanteni watoto, tunawapenda. We love you in the Lord. Tuwapigie makofi watoto wanapoondoka. Asanteni sana, asanteni. God bless you so much, our children. God bless you. Asanteni sana, asanteni sana. May the Lord bless you. Tuendelee kuwa encourage watoto. Asante, asante. God bless you. God bless you, our children. God bless you.
At this particular time, I request the praise team to come over, watuongoze kwa kipindi cha kumsifu Bwana. Tauliza sisi wote tuweze kusimama, tukuwe na wakati wa kusifu Bwana na kuabudu, tukiongozwa na kikundi cha sifa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Biblia inasema kwa Mark 10:27 ya kwamba with man it is impossible, but with God all things are possible. Amen. Yes, so we are going to sing Yesu anaweza. Makofi tu kwa Yesu.
Moja tuimbe
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
kwa sauti.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
oh, anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
oh, anaweza, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Bwana Yesu yeye pekee anaweza, oh, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Mwambie tena, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Hakuna kama naye, anaweza. Ukiamini tu.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Oh. Nione mikono ya juu, makofi kwa Yesu tena. Haya, pigia Yesu tu makofi ya juu. Hakuna mwanaume kama Yesu. One more time, Yesu anaweza. Anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza. Anaweza. Yesu unaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Oh. Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jaribu Yesu.
Mwambie Yesu ana uwezo,
Bwana Yesu. Oh, oh,
Yesu ni dawa pekee.
oh, jaribu Yesu, mwambie Yesu, Bwana Yesu, oh, imba kwa sauti, oh, yeah.
Mwambie Yesu ana uwezo, Yesu ni dawa pekee.
Mara nyingine, oh, jaribu yeye Yesu, Bwana Yesu anaweza, oh, hakuna mwingine.
Mwambie Yesu ana uwezo, Yesu ni dawa pekee.
Oh, jaribu, jaribu Yesu, oh, Bwana Yesu, oh,
Mwambie Yesu ana uwezo, Yesu ni dawa pekee.
oh, aha, yeah. Inua Yesu jamaa, twende. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu anaweza, eh.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Oh, anaweza. Oh, shangilia Yesu anaweza, eh.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Anaweza, anaweza. Shangilia Yesu anaweza, eh.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza, anaweza. Shangilia Yesu ni mshindi, eh.
Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi.
Oh, ni mshindi. Makofi kwa Yesu. Piga juu kwa Yesu, piga juu, piga juu, piga juu, piga juu. Shangwe na nderemo kwa Yesu. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Celebrate Jesus.
Haleluya, haleluya. Kwa hakika Yesu ni Bwana. Tunatangaza sifa zako Mfalme, kwa maana hakuna kama wewe Mfalme. Hatuoni mwingine wa kuabudu, ni wewe tu Yesu. Thank you Jesus. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mimi
Sioni mwingine
Oh, sioni mimi
Sioni mwingine mimi wa kuabudu
oh, ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi nimetembea milima na mabonde, sijaona wa kuabudu ndani ya bahari, hata nchi kavu Baba, sijaona wa kuabudu, sioni mwingine,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu
Oh, asante Yesu,
ila ni wewe Bwana uliye juu.
ila ni wewe Bwana Oh, sioni mimi
Sioni mwingine,
hatuoni mwingine ila ni wewe tu.
wa kuabudu
Oh,
ila ni wewe Bwana uliye
sioni mwingine,
Sioni mwingine
hatuoni mwingine ila ni wewe Yesu.
Ila ni wewe Bwana
Oh, sioni mwingine, hakuna mwingine ila ni wewe Yesu. Oh, ila ni wewe Bwana uliye, sioni mwingine. Asante Yesu, asante Yesu, ni wewe peke yako, hakuna mwingine, ni wewe tu Yesu. Baba, tunatukuza na kuinua jina lako, hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Tunakiri ya kwamba Baba, ndani ya nchi na hata bahari Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba. Tunatangaza sifa zetu e Baba asubuhi ya leo Mfalme, tunainua sauti zetu e Baba na kukiri ya kwamba hakuna mwingine kama wewe Yesu. We thank you, O God Almighty, because of your faithfulness, O God, because of your mercy, O God, because of your love, O God, my King. Tunakushuhudia Mfalme na kusema ya kwamba unastahili Baba. We say, O God, there is no one like you, Jesus. Oh Lord, we worship you, Lord. We give you all the glory, Jesus. King of glory, there is none like you, O God. Take preeminence, O God, my Father, as we humble ourselves before you, Jesus, as we declare our praises before you, O God, that, Lord, you may reign, O God. Take preeminence, O God. Reign in this place, O God. Let your power, O God, and let your might, O God, take preeminence, O God. Kwa hakika hakuna Mungu kama wewe Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Baba, tunatangaza sifa zetu na tunasema ya kwamba hakuna Mungu kama wewe Yesu. We exalt your holy name in this place, O God, and we invite your presence, O God, to go with us, Jehovah. Thank you because, Lord, of your mercies, O God, which are new every morning, Jehovah. Thank you for you are doing a new thing, O God, even for our government, for our society, O God, and to our leaders, O God, and to the church of the living God, O God. You are doing something new, Jehovah. Thank you for who you are, Jehovah. We exalt your holy name. There is none like you, Jesus. And it is in the mighty name of our Lord and Savior we do pray and believe.
Amen, amen. We may have our seat as we hear, tunaposikiza masomo ya siku ya leo tukisomewa na Reverend Joel Chebi, somo la kwanza, atafuatwa na Sister Caroline Luto.
Ninasoma kitabu cha kwanza ya Mambo ya Nyakati 28 mpaka 10. Kisha Daudi akakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na makita wa vikosi wenye kutumikia ufalme kwa zamu, na makita wa maelfu na makita wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na miliki zote za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa, naam, waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nilikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake Mungu wetu. Hata nilikuwa nimeweka tayari kwa kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa wana wa babangu aliniritia mimi ili kunitawasa niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Suleimani mwanangu ili aketi juu ya kiti changu cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Mstari wa 6, akaniambia, Suleimani mwanao ndiye atakayejenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa baba yake, na ufalme wake nitaiweka imara milele. Akajitia kwa bidii kusitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Mstari wa 8, basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kusitafuta amri zote za Bwana Mungu wetu, Mungu wenu, ili mpate kumiliki nchi njema na kuwadhihirisha wana wenu baada yenu hata milele. Mstari wa 9, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kukumkabili kwa kumkubali, kwa kuwa Bwana Hutafuta tafuta moyo wote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mstari wa 10 na ya mwisho. Jihadharini basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili uchunge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatenda hivyo. Asante.
Hii ndio neno lake Bwana.
Somo la pili, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 22 hadi 25. Ninyi watumwa wakakata tamaa. Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa na macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo, mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnatumikia Bwana Kristo. 25. Maana adhulumaye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Bwana. Wakati huu tutawalika St. Stephen Choir waweze kumtukuza Mungu na wimbo.
Let us appreciate them much better than that. Wakati huu tutasimama sisi wote na tutaongozwa na wanakwaya kuimba wimbo nambari 527, Twalima mashamba tukipanda mbegu. Tusimame sisi wote.
Tuketi au tupige magoti tunapoendelea na maombi. Ukurasa ni wa 6. Tujiunge zote kwa kuomba sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tuendelee na litania. Usikie maombi yetu Bwana Mungu wetu. Bwana tusikie. Tawala na kuliongoza kanisa lako takatifu. Wape watu wote neema kupokea neno lako na kuleta tunda la Roho. Wavute wote waliokosa na kudanganywa kutoka kwa njia ya ukweli. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umkinge na kumrehemu rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto na wale wote ambao wamepewa mamlaka chini yake, ili wakuamini wewe na kutafuta heshima na utukufu wako. Uibariki nchi yetu ya Kenya. Tunakuomba ya kwamba utupe neema, busara na ufahamu kwa watu wote ambao wana mamlaka. Waponye wagonjwa, walinde wazee na watu wanaokaa peke yao. Tunakuomba ya kwamba wahurumie wajane na watoto yatima. Mwenyezi Mungu uwasaidie na kuwapa moyo maskini wote na kazi, wenye misiba wa hatari. Tunakuomba ya kwamba walinde wanaosafiri kwa vyombo vyote vya usafiri. Ongoza wote wanaotumika kwa kazi ya sayansi, wafanyikazi wa ufundi wa elimu ya ustadi. Utupe matunda ya ardhi kwa wakati wake, ili watu wote wapate uzuri na kukutukuza kwa ukarimu wa upendo lako. Yesu mwana kondoo wa Mungu, Yesu uchukuae dhambi zetu, Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Tutajiunga zote sasa kwa kuomba sala ya Jumapili ya pili wakati wa Pasaka. Tutajiunga zote kwa kuomba sala hii leo ikiwa ni Jumapili ya pili wakati wa Pasaka. Iko katika ukurasa wa 7. Tuombe pamoja. Malaika waliwauliza wanawake, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya wafu? Yesu Kristo alishinda kifo na dhambi na sasa yuko hai milele. E Bwana Yesu, ukae nasi na utupe furaha ya kujua kuwa hakuna mateso yoyote yanayoweza kugeuza imani yetu kwako wewe milele. Katika jina lako la thamani tunaomba na kuamini. Amina.
Asante sana. Wakati huu tutaalika Kotubad waweze kumtukuza Mungu na wimbo. Baadaye hapo tutaletewa matangazo ya kanisa. Kotubad.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tumesema tufanye kazi pamoja na nitaimba wimbo wa leo pamoja na Praise and Worship Team na waomba wafike hapa mara moja. Asante. Thank you. Asante.
E Mungu nguvu yetu, uilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, raha tupate na ustawi. Ewe Mungu nguvu yetu, uilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, raha tupate na ustawi, upendo, upendo, umoja, amani kwa Wakenya, upendo, umoja, umoja, amani kwa Wakenya.
Tunaomba upendo, amani na umoja kwa Wakenya wote.
Upendo, upendo, umoja,
Amani kwa Wakenya.
Upendo, upendo, amani ni kwa Wakenya. Sisi sote tukiomba na kumwamini Mungu Baba, Roho Mtakatifu atawapa hekima viongozi wetu. Sisi sote tukiomba na kumwamini Mungu Baba, Roho Mtakatifu atawapa hekima viongozi wetu. Upendo, upendo, umoja,
Amani kwa Wakenya.
Upendo, upendo, umoja, amani kwa Wakenya. Oh, upendo, upendo, umoja, yeah.
Amani kwa Wakenya.
Upendo, upendo, umoja, umoja, hey!
Kwa Wakenya.
Upendo,
Amani kwa Wakenya. Upendo, umoja,
umoja,
amani kwa Wakenya.
Upendo, upendo, umoja, amani
Kwa Wakenya.
Upendo,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana COTU Band pamoja na St. Stephen's Cathedral Worship Team kwa uimbaji mwema. Asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na ninafurahia hata kwa uongozi wa kanisa hii kunipatia fursa hii kuweza kuwaletea matangazo. Tungependa tuwakaribishe nyote mlioshiriki nasi asubuhi ya leo kwa niaba ya uongozi wa kanisa hili la St. Stephen's tukiongozwa na provost wetu ambaye ni the Very Reverend Canon Paul Kariuki Mwangi. Karibuni sana, tunawakaribisha nyote mnaoshiriki na sisi hapa kanisani na hata wale mnashiriki kutumia mitandao ya YouTube na Facebook. Karibuni. Pili, tungependa kuwakaribisha wageni pia, wale wote ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki nasi siku ya leo. Tungependa muinue mikono ili tuweze kuwatambua na kuwakaribisha. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi hapa St. Stephen's Cathedral, tungependa kuomba uinue mkono uweze kuwave kidogo tuweze kukukaribisha. Karibuni sana, tunaweza wakaribisha kwa makofi. Kwa njia spesheli tungependa pia kuwakaribisha wanakotu wote wakiongozwa na katibu mkuu Bwana Francis Atwoli na pia wanaowakilisha serikali kama CS wetu wa tourism, karibu sana, pamoja na MP wetu na watu wote ambao ni viongozi tunawakaribisha, karibuni. Kwa sababu ya wasaa, matangazo yetu yamo katika ukurasa wa 3 kwenye taarifa zetu ama bulletin, lakini nitadokeza tatu tu. Tarehe 10 mwezi wa 5 tutakuwa na mkutano wa kwanza wa baraza la parokia au PCC pale Fahari Block kuanzia saa 1 asubuhi. Tunapenda kuwakumbusha kuwa wanaume ambao hawajajisajili kama wanakama, tunawahimiza muweze kujisajili, na leo wanaume wakama wanakutana baada ya ibada hii, unaweza kujiunga nao ili uelekezwe kwa jinsi ambao unaweza jiandikisha. Wazee hao wakama wameandaa breakfast siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 kuanzia saa 1 na wameita Men's Garage. Kwa hivyo wanaume wote wanakaribishwa siku hiyo, kwa sababu katika breakfast hiyo wataweza kulaunch program ya Man Enough, ambayo ni program tumekuwa tukifanya hapa kanisani ya kuwa kwa manufaa kwa wanaume. Kina mama wanaendelea na mswada wao wa bus, the bus project, na kama uongozi wa kanisa tungependa kuwahimiza tuendelee kusupport kina mama katika project hii. Ni project ya kanisa letu, lakini tumeongozwa na kina mama. Tunapenda kuwashukuru pia wanadada ambao walijiunga na askofu wetu jana. Walikuwa na ushirika jana hapa na askofu, na waliweza kuwakaribisha wanadada na kina mama wote wa uaskofu wetu wa Nairobi. Mungu aendelee kuwabariki. Tunapoendelea na ibada hii yetu ya leo, ibada ya Jumapili ya pili wakati wa Pasaka, ningependa kuwaomba muendelee kutia makini maneno ya Bwana na Mungu aendelee kutubariki sote. Asanteni.
Asante. Wakati huu tutajiandaa kusikia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tutaletewa na provost wetu ambaye pia ndiye Vicar General wa askofu wetu wa Nairobi. Na tukifanya hivyo tutasimama na kuimba wimbo nambari 42 katika nyimbo Standard tukiongozwa na wanakwaya. Naomba tuweze kusimama wote tuweze kukaribisha neno lake Bwana.
Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, twakushukuru adhuhuri njema ya leo kwa kutuunganisha pamoja kwenye ibada hii maalum tunapofanya maombi kwa ajili ya wafanyakazi wote katika taifa letu na pia ulimwenguni kwa jumla. Tunakushukuru kwa kutuleta pamoja kanisa lako, uongozi wa wafanyakazi, uongozi wa waajiri na hata serikali. Bwana, tunapofanya maombi haya ya pamoja, twaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Na sasa tunapoketi na kutafakari neno lako, nena na kila mmoja wetu. Bwana, nena, maana watumishi wako wanasikiza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Santeni sana wanakwaya wetu na wote ambao tumejiunga kwenye ibada hii maalum tunapofanya sala za shukurani kwa ajili ya wafanyakazi wote katika taifa letu na hata ulimwenguni kote. Tunashukuru Mungu sana kwamba kila mwaka Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 4 tunapata fursa hii ya kuhost maombi haya hapa katika Cathedral ya St. Stephen's, na pia tukiwa na viongozi wa wafanyakazi wakiongozwa na COTU na Katibu Mkuu Daktari Francis, karibuni sana. Wakilishi wa serikali yetu, karibuni sana, na viongozi wote ambao mmekuja kujumuika na Wakristo wa Cathedral ya St. Stephen's, na tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Paul Kariuki Mwangi, nampenda Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Mimi ndio provost wa cathedral hii na na furaha kuwakaribisheni. Tutaenda moja kwa moja kwa neno la Bwana. Tuchukue dakika chache kulitafakari asubuhi ya leo. Tumesomewa masomo mawili, moja katika kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha First Chronicles, mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi 10, na pia tukasomewa kutoka waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 22. Nitatumia waraka huo kama andiko kuu kwenye neno la hili la Bwana. Na ningelipenda tutafakari juu ya mambo matatu ama kanuni tatu zinazohusiana na Mkristo na kazi. Kanuni hizi ambazo tutazitoa kwenye andiko hili zinahusiana na Wakristo na kazi. Na kwa sababu ni siku ya wafanyakazi, tuseme ni kanuni ambazo ama ni principles ambazo zinaweza ongoza mfanyakazi yeyote, sio tu wa Kikristo, ila tunatia kusisitiza kwamba ni Wakristo ama Ukristo na kazi. Kama ambavyo nimesema, leo tuna host maombi ya wafanyakazi wa Kenya. Na tunafanya hivi tukinapojiandaa kuungana na ulimwengu wote katika sherehe za International Labour Day ambazo zinafanyika tarehe 1 mwezi ujao. Na tuna furaha kwamba Mungu anatupatia nafasi ya kufikiria juu ya kazi kila mwaka na kufikiria juu ya kazi kutokana na neno lake. Kwenye waraka huu ambao tumesoma sura hii ya 3, tunaona Mtume Paulo akinena na wafanyakazi, akinena na waajiri na akinena kanuni ambazo zinaweza kutuongoza zote. Kwa kutanguliza, niseme barua hii Ilinakiliwa ama kuandikwa na Mtume Paulo, na aliandika akiwa korokoroni. Tunajua kwamba katika huduma yake alifika mahali na akatiwa korokoroni na serikali ya Kirumi kwa sababu ya kuhubiri Injili. Na akiwa korokoroni akaandika barua nne. Moja ni hii ya Wakolosai, nyingine ni ile ya Waefeso, ya tatu ni ile ya Wafilipi na nne ni ile aliyoandikia Filemoni. Barua hizo nne alizinakili akiwa korokoroni. Paulo ni kielelezo cha mfanyakazi ambaye hakuwa anaangalia mazingara yanayomzingira, bali alizifanya kazi zake alizopewa na Mungu kwa kujitolea mno. Ukiangalia waraka huu wote wa Wakolosai, Paulo anamleta na kutuonyesha Kristo akiwa the supreme Lord over the universe. Kwenye barua hii anasema Christ is the supreme Lord. Yeye ndiye Bwana mkuu wa ulimwengu wote. La pili anasema kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa. He is the head of the church. Ndiyo tunajua tuna maaskofu, na siku ya leo tunaendelea kutoa lambilambi zetu na maombi kwa ndugu na dada zetu wa Katoliki wote kufuatia kifo cha Baba Mtakatifu. Lakini hata kama Papa ameaga, tunajua yeye ni kiongozi wa kanisa hapa ulimwenguni, ila kanisa lina kiongozi ambaye ni Kristo. He is the head of the church. La tatu anasema kwamba huyu Kristo ndiye wa pekee ambaye kupitia kwake msamaha wa dhambi hupatikana. The forgiveness of sin is possible. Ukitazama waraka huo wote, mambo hayo matatu ndio unasisitiza. Kwenye mlango huu ambao tumesoma wa 3 mstari wa 22 kuendelea, Paulo anawaongeresha watu ambao kwa lugha ya sasa tunaweza waita wafanyakazi na waajiri pamoja, the employees and the employers. Maana ukiangalia mlango mstari huo wa 22 anaanza na kuwaongeresha watumwa. Anasema, enyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa mioyo, kwa unyofu wa mioyo, mkimcha Bwana. Neno la Mungu linaongeresha watumwa. Ukiangalia enzi ya miaka ambayo barua hii ilikuwa inaandikwa katika historia ya ulimwengu, ilikuwa ni wakati ambao ulimwengu ulikuwa unatawaliwa na Warumi, the Roman Empire. The Roman Empire ndio ilikuwa kama superpower ya ulimwengu nyakati hizo. Na katika structures za kijamii, the social structures za ulimwengu wa Warumi, kulikuwa na mpangilio ya watumwa na mabwana zao. All the social structures were those of masters and slaves. Wakati Paulo alikuwa anaandika barua hii, that was the situation. Lakini tunaona Paulo katika kuandika kwake haongei juu ya ubaya ama wema wa utumwa na ubwana. He does not talk about the rightness or wrongness of the social structures ambazo zilikuwa katika jamii nyakati hizo. Yeye anazikubali kwamba these are our current social structures. Lakini concern yake kubwa anapoandika waraka hapa ni kwamba alikuwa na ufahamu kwamba mabadiliko ya kweli katika jamii na social structures za jamii na utamaduni wetu zinabadilishwa tunapokubali kusikiza ujumbe wa Injili. Neno la Bwana linapotuingia mawazo na mioyo yetu, basi linaleta mabadiliko. Na Paulo alijua ya kwamba the structures of the society those days, ikiwa governed by the principles of the gospel, basi kutaonekana na mabadiliko, kutakuwa na mitazamo mipya.
Maisha yatabadilishwa na neno la Mungu, na neno tunalijua ndiye Kristo aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu sisi wote. Na kwa hivyo Paulo badala ya kupigana na utumwa, yeye analeta neno la Injili, akileta kanuni ambazo zitabadilisha jamii. Na tunaona kwenye Biblia kuna kanuni nyingi zinazowaongeresha wafanyakazi na waajiri pamoja. Lakini cha muhimu niseme kwamba Mungu mwenyewe, unapotazama kitabu cha Mwanzo, anakuwa introduced kwetu kama Mungu mfanya kazi. Kwa siku 6 Mungu alifanya kazi, akaumba mbingu na nchi. Na Biblia imeweka bayana ama wazi kwamba Mungu alituumba sisi wanadamu ili tuwe wafanya kazi kama yeye. We become co-workers together with him. Ningependa niseme siku hii ya maombi ya wafanyakazi kwamba kazi or work is not something that was part of the curse. Kuna watu wanafikiri kwamba kazi ni mojawapo ya matokeo ya laana ambayo Mungu alinena katika ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hapana. Kazi ilikuwa ni zawadi ama ni gift ambayo Mungu aliwapa wanadamu alipomuumba Adamu na akampa Eve kama mke wake, walipewa jukumu la kufanya kazi. Biblia inasema they were given dominion over the earth. Kupewa dominion ni kumaanisha they have been given a job to do. Lazima washughulike, lazima watunze mazingira, lazima washughulikie ulimwengu huu ili uwe mwema. So kutoka kwa mwanzo tunamuona Mungu akiwa mfanyakazi, anaumba wanadamu, anawapa kazi. Na ukisoma haswa mlango wa pili wa kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, kwa kizungu inasema hivi, chapter 2 verses 15. Then the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to cultivate it and keep it. Kwa hivyo mwanadamu alipoumbwa alipewa kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nisaidie kuambia jirani yako, kazi siyo laana. Kazi ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaishi nyakati ambazo watu hawataki kufanya kazi kwa bidii. Tunaona jamii imelegea. Unaona watu ambao hawataki kulima tena. Mashamba yameachwa, ni kama yametupwa. Tunakosa chakula. Taifa linakuwa ni kununua chakula. Lazima tujikumbushe kwamba hata wazazi wetu wa kwanza walipopelekwa Edeni waliambiwa ni sharti mulime shamba hili na mulitunze. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hivyo niwatie moyo wa Kenya wote, wafanya kazi wote, kwamba katika kazi zetu we need the right attitude. Tusiangalie kazi kama laana, tuiangalie kazi kama baraka itokayo kwa Mungu. Na Mungu anasema yeye atabariki kazi ya mikono yetu. Tunapofanya kazi tunampa Mungu nafasi ya kubariki kazi ya mikono yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafurahishwa na Psalm 90 mstari wa 17, Psalm 90 verses 17. Mwandishi wa Zaburi hiyo anasema, anamuomba Bwana, anamwambia, Lord, establish the labor of our hands. Establish the work of our hands. Mfanya kazi ni mtu ambaye anampa Mungu nafasi ya kumbariki. Paulo katika neno hili ambalo ameliandika kwa watumwa, anainua mambo matatu ambayo ningelipenda kuyasema nimalizie. La kwanza, akiwaongeresha wafanyakazi ama watumwa, anasema watumwa ambao wana uungu, godly employees, will bring glory to Jesus Christ. Watamtukuza Kristo. Ukisoma mstari wa 22 hadi 24. Wafanyikazi ambao wanamjua Mungu na kufahamu vile Mungu alivyotuumba na kwamba Mungu alituumba tufanye kazi, watafanya kazi kwa njia ambayo inamletea Mungu utukufu. Paulo anasema ya kwamba hawa watumwa walikuwa wanatumika ama wanafanya kazi katika nyumba Na mashamba na hata biashara na labda viwanda ambavyo vilikuweko nyakati hizo. They were men and women who served their masters katika maeneo hayo yote. Na Paulo anawakumbusha, ukiangalia mstari huo wa 22 na 23, ya kwamba ninyi mkumbuke mna mabwana wawili, you have two masters. Anawaambia mna mabwana ambao ni wa ulimwengu huu, wale ambao katika mwili ni mabwana zenu, your bosses, wale ambao wamewaajiri. Na wafanyakazi wengi wameajiriwa, they have their bosses here on earth. Lakini kutokana na neno la Mungu, Paulo anawaambia mna mabwana hawa wa duniani na pia mna Bwana ambaye ndiye Bwana wa ulimwengu wote, the Lord Jesus Christ. So anawaambia wafanyakazi, you have two masters. Yule wa duniani amekuajiri na yule wa mbinguni aliyekuumba ni Bwana wako pia. Na Paulo anasema vivyo, lazima kila mfanyakazi afanye kazi akijua wote wawili, hao mabwana wawili wanamwangalia. Na mstari huo wa 22 anasema, ila usifanye kazi kwa sababu unaangaliwa ama bwana wako anakuona, ila ufanye hiyo kazi kwa sababu ungelipenda kumtukuza yeye ambaye ni Bwana wako wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua saa ingine tunajifichanga na unajua your boss ama your supervisor wa hapa duniani hakuoni, and you start wasting time, na unaanza kuangalia social media zako na kuangalia ni nani anasema nini katika siasa, na unasema sasa mkubwa hayuko, ninaweza kustarehe. Hata saa ingine tuna sneak out of our working spaces kwa sababu hatuonekani. I want to remind every worker that in this life we have two masters. A master ambaye ni wa dunia hii, lakini yule mkubwa ni yule wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. He looks at us every day, vile tunavyofanya kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Paulo anataka tufanye nini? Ukiangalia mstari huo wa 22 akituambia we have two masters, analenga kwamba every worker will work with wholeheartedness. Mfanya kazi yeyote atafanya kwa moyo wake wote, kwa moyo wa kujitolea. Mstari huo wa 23 anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, katika kama ni kwa Bwana. Lolote ufanyalo, iwe umeajiriwa shambani, umeajiriwa kwenye kampuni, umeajiriwa wewe ni driver, wewe ni watchman, wewe ni daktari, wewe ni wakili, lolote ulifanyalo ulifanye kama ni kwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Usiangalie tu mwajiri wako, tazama kazi yako kama ni huduma ambayo umepewa na Mungu mwenyewe. He created us to work. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hivyo wafanyakazi lazima tuwe na the right attitude kwamba kazi yetu tumepewa na Mungu, tuifanye kwa njia ambayo inamletea Mungu utukufu. La pili ambalo analisema katika mstari huo wa 25 ni kwamba Mungu ndiye hakimu wa kweli. He is the right judge. God is the judge of both employers and employees. Kuna wakati tunakuwa na mivurutano ya wafanyakazi na waajiri, lakini hata tunapoteta hapa na pale, lazima tujikumbushe kwamba Mungu ndiye the judge wa wafanyakazi na waajiri pamoja. Mstari wa 25 anasema huyu Mungu ndiye ambaye anaamua, analipa kila mtu, na anasema hakuna mapendeleo. Mstari huo wa 25 anasema maana adhulumuye atapata mapato ya dhalimu ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Mungu atawahukumu wote wawili. If the employee is lazy, if the employee anafanya mambo ambayo hayafai, ni vizuri huo mwenye kuajiriwa afahamu kwamba mbele ya Mungu ambaye ndiye Bwana wetu mkuu, tunapimwa kwa mizani pasipo mapendeleo. Hata kwa mwajiri yule ambaye ameajiri, ni lazima afahamu kwamba yeye pia mbele ya Mungu anapimwa na mizani ya Mungu bila upendeleo. Huyu Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kufanya kazi, he will equally ensure ya kwamba wafanya kazi na waajiri wanapata malipo yao. I want to talk to the unjust employers. Maana kuna waajiri ambao hawana haki na wanawafinyilia wafanyakazi. Na ninaposema haya, labda mawazo yako yanaenda kwa kampuni mahali umeajiriwa, ama kwa serikali, ama una mawazo yako yanakibiria kwa biashara mahali umeajiriwa. Hapana, nataka ujiangalie. Wewe una mfanyakazi wako nyumbani, ulimwacha anachunga boma ya nyumbani ama namna gani? Kule Ingo, si uliacha kijana? Si huku nyumbani umeajiri mama ama msichana fulani? Wewe ni mwajiri pia. Na ni lazima tufahamu ya kwamba sisi wote Mungu anatuweka kwa mizani sawa. Are you an employer who exploits the worker? Wewe ni mwajiri ambaye anamdhulumu mfanyakazi. Hata nyumbani kwetu, how do you treat your maid? How do you treat your gateman ama watchman? Haya ndiyo mambo Paulo anatuambia Mungu anayaangalia. Na wacha nikwambie, Paulo analenga kutuelimisha tujue that we need to treat everyone with fairness and respect. Jina la Bwana lipewe sifa. Nisaidie kuambia jirani, treat everyone with fairness and respect. Usiangalie useme huyu hata nikimfukuza usiku hakuna anayeweza kunitisha mimi. Unapomfukuza usiku na kumnyima mshahara, rekodi inawekwa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. The big boss anakuangalia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na watu wengi wamejifungia baraka zao. Wanaomba kanisani, ukiwaona wanaomba na bidii sana, ila baraka haziteremki. Kwa nini? Kwa sababu waliwadhulumu wafanyakazi, wakawafukuza bila mishahara, wengine wakachomewa nguo zao, walifukuzwa kama ubwa. Lakini Jumapili huyo mtu ako kanisani akisema Bwana nibariki. Biblia inasema kilio na machozi ya wafanyakazi hao kimemfikia Bwana. Praise the name of the Lord. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5, James chapter 5 verses 1 to 4, utasikia hayo. Anasema mumejiwekea fedha lakini hazitakuwa za baraka. Mumejilipikizia utajiri ila machozi ya wafanyakazi wenu yamo mbele za Bwana. Tuwachunge watu wa Mungu. Let's treat everyone with fairness and with respect. La mwisho, katika mstari huo wa 25 na mlango wa 4 mstari wa kwanza, Paulo anawaongelesha employers, specifically the masters. In our context, they are the employers, they are our supervisors, they are our bosses. Na anawakumbusha ya kwamba even though you are the boss, remember you are not the head by yourself. You are not really the one in charge. There is someone who is above you. No matter how high up we reach in the political world, or even in the business world, or even in any other field ambayo Mungu ametuweka, we ought to remember there is always someone who is above us. Sijui wewe umeajiri watu wangapi, umefika kiwango kigani. Remember there is someone above you. Ndio maana hata kanisani tunamuombea rais kwa jina. Yes, he is the president, but there is someone above him. The Lord, the Lord of the universe. Every employer should remember this. And so remember that you have an ultimate master who is our God, Christ. Na maandiko haya yanatukumbusha ya kwamba let's give to our workers what is fair to them. Mstari huo wa kwanza anasema, ninyi akina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi mna Bwana mbinguni. Treat your workers fairly. Kwa kampuni, nyumbani, kanisani, kwenye viwanda vyetu. Siku hii na mwaka huu, wakati tunafikiria juu ya productivity as the key to our economic growth, let's know that workers are variable. Employers, we must treat them fairly, respectively, Giving them what is due to them, kama neno la Bwana linavyotufundisha. Let's create better working environment. Nao waajiriwa wakumbuke ya kwamba Mungu ndiye Bwana wenu mkuu na yeye anatuangalia. Let's not steal from our employers. Sio tu mali huwa tunaiba, hata masaa. Let's be disciplined kwa kazi, kwa majukumu yetu. Let's train our children wawe watu ambao watafanya kazi kama vile Bwana wa mbinguni apendavyo. On this prayer day, kwa wafanya kazi wote, twawatakia baraka za Mungu. Mungu atupe mtazamo mpya kwamba kazi ni baraka, kazi ni baraka, tuifanye. Ikiwa ni kilimo, kuajiliwa, zote tufanye kazi kwa bidii. Mungu ataibariki kazi ya mikono yetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Twashukuru Mungu sana kwa sababu ya neno lake kwetu, na twashukuru kiongozi wetu Canon kwa sababu ya kumruhusu Bwana amtumie. Bwana tusaidie wapendwa, tujue ya kwamba kuna mamlaka iliyo juu yetu tunapofanya kazi. Tuzidi kila wakati kumpendeza Bwana wetu Mungu ambaye yuko juu ya kila mmoja wetu. Na wakati huu ni wakati mwema wa kumwabudu Bwana na matoleo yetu. Na kwanza kabisa ninataka kumwomba wale ambao wameandaa fungu zao za kumi, ambao ni Wakristo wetu wa St. Stephen's Cathedral. Kama umeandaa fungu lako la kumi, na kuomba usimame ili tukaombe pamoja na wewe jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya. Manake tunaamini ya kwamba Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kutengeneza mali. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awatende mema kwa sababu ya kujiandaa. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, twakushukuru sana, twakuinua. Hakika ni wewe Mungu uishiye milele unayetupa nguvu, wewe naye unayetubariki, Mfalme uishiye milele. Na hawa wapendwa ambao wamesimama, Mungu uishiye milele, umewabariki na kazi, wengine hapa biashara, Mfalme uishiye milele. Mwenyezi Mungu, wameona ni vyema jinsi ambavyo neno linasema, wakaleta fungu zao, Mfalme uishiye milele, mbele yako. Twakuomba ya kwamba Bwana ikupendeze kuwabariki, kupendeze Bwana kuwalinda, ikupendeze Mfalme uishiye milele kuwapanulia hata na hizi biashara. Wale ambao Bwana wameajiriwa, tunawaombea kibali ya kwamba Mfalme utazidi kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie milele, pokea matoleo haya, manake tumeomba tukiwa na imani kwako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo twashukuru Mungu, wanakwaya watakuwa wakiimba tunapomtolea Mungu sadaka zetu, na kila mmoja wetu siku hii tunapoombea wafanyikazi tutafakari jinsi ambavyo Mungu ametembea pamoja nasi. From January we are in April, vile ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu, na mtu tumtolee kwa moyo ulio na furaha na moyo ulio na shukrani.
Wa kibinadamu. Mungu alikuumba si kwa bahati mbaya.
Asanteni sana. Sasa nitawauliza wengine wakae, ila viongozi wa COTU watakuja hapa mbele kwa ajili ya maombi ya shukurani. Tunashukuru Mungu kwamba viongozi hawa wakiongozwa na Daktari Atwoli kila mwaka wanakuja kwa maombi haya ya shukurani kwa ajili ya wafanyakazi mwaka ambao umepita na hata mwaka ambao unakuja. Tauliza mchungaji karibia hapa ili tuongoze kwa maombi kisha nitaomba.
Basi tuamini na tuombe pamoja. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiendelea kutoa shukurani zetu kwa sababu unatupenda, unatujali na unahusika na maisha yetu na ukatupatia fursa ya kufanya kazi. Tunasimama na kila mfanyakazi katika taifa hili na ulimwenguni mzima. Mungu, tukiomba ya kwamba wakaendelee kufanya kazi vile neno lako tumefundishwa kwa moyo mnyenyekevu na moyo wa kupenda kazi, na sio tu kuonekana mbele ya watu, lakini kutambua ya kwamba Baba yetu wa mbinguni unaona kila mfanyakazi. Naomba ya kwamba Bwana ukaendelee kuwatetea, ukaendelee kusimama pamoja nao katika kila kiwango, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunatangaza ushindi na ufanisi kwa kila mmoja, na pia tunasimama hata na wale ambao Bwana wanatafuta kazi. Mungu ukawafungulie njia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili wakaweze kujiendeleza katika maisha yao. Bwana, tunachoomba makazini ni haki ikaendelee kutendeka katika jina la Yesu. We pray for their promotions, their benefits and favors in the name of Jesus Christ, and the Lord will continue extending their territories in a special and in a mighty way. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, we all trust and believe. Amen.
Let's continue in prayer. Almighty God, we continue to commit to you all the employers from the government, the private sector, all industries and companies. Lord, we commit to you every employer, including in our homes and our farms. We pray that you give us the right attitude to treat each other fairly and with respect. Ya kwamba Bwana, hatutawadhulumu wale wote ambao tumewaajiri, na mahali tumewadhulumu tunaomba msamaha mbele zako siku hii ya wafanyakazi. Uturehemu Mungu wa mbinguni na utupe mioyo safi ili tuweze kutreat every worker respectively and Lord fairly. Tunakushukuru kwa watetezi wa wafanyakazi wakiongozwa na COTU, Katibu Mkuu Daktari Atwoli pamoja na afisi yake yote, kwa kuwapa mzigo kwamba ni vyema waje mbele zako kila mwaka mahali hapa kuleta sadaka za shukurani kwa ajili ya mwaka ambao umepita, na wakiomba pamoja nasi kibali ili mwaka huu pia uwasaidie wafanyakazi na waajiri wote. Wabariki hawa viongozi, ubariki utendakazi wao, uwape afya na uzima, uwape kibali mbele ya serikali na hata mbele ya waajiri wote. Wanaposimama na kuteta kwa ajili ya wafanyakazi, sauti yao ikasikike kama ni sauti yako Bwana. Uwape moyo wa haki na usafi wa maisha. Twawabariki kwa jina lako na twaomba uzidi kulibariki taifa letu na umoja, uchumi wetu uinue tena Bwana. Kila Mkenya umpe moyo mpya wa kufanya kazi kwa kujitolea.
Twaomba haya mbele zako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wabariki watumishi wako hawa, e Bwana, ambao wamekuja kutoa shukurani na sifa zao kwako, wakitabua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wafanyakazi wote wa taifa la Kenya, kwa jina lako huduma hiyo ikuletee utukufu. Ubariki kuingia kwao na kutoka kwao tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana wabariki sana. Asanteni sana. Thank you very much. Asante. Asante.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe
Tunashukuru Mungu sana kwa mahala tumefika kwenye ibada hii. Tunaelekea the climax ambayo sasa tutampa the Deputy SG nafasi aje awataburishe wale ambao ungependa kuwataburisha. Kisha tutaelekea kwenye few speeches kama ambavyo watatuongoza, ila tu tukumbuke msimamo wa kanisa ni kwamba haturuhusu siasa kanisani, bali viongozi wetu wa ofisi ya COTU, viongozi wa ofisi ya labor, the employers, you are very welcome katika ibada hii, ni yetu pamoja nanyi. Karibuni sana Deputy SG.